Kipekee tunapenda tuendelee kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa hapa kwetu Rukwa hospitali yetu hii ya rufaa, mbali ya kwamba leo tuna jopo la wataalamu, lakini tumeendelea kuboresha huduma hapa pamoja na vifaa tiba mbalimbali. Huduma kama za CT scan ambazo awali ilikuwa lazima mgonjwa anayetoka Rukwa na maeneo mengine aende kuzipata Mbeya, sasa hivi zinapatikana hapa. Lakini wagonjwa wote wanaokuwa na changamoto kubwa wanapatiwa huduma hapa. Kwa tunaona namna ambavyo huduma za afya katika mkoa wetu zinaendelea kuboreka.
Leo ni siku ya pili tokea zoezi la madaktari bingwa wa mifupa lianze, zoezi ambalo limeanza jana tarehe 15 na itaisha tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka huu. Tunashukuru wito wa wateja wagonjwa ulikuwa ni mkubwa, na kwa jana waliweza kuona wagonjwa 60. Kuna ambao walipata uchunguzi, kuna ambao wamefanyiwa operation, yuko mmoja ambaye anaendelea vizuri mpaka hivi sasa. Aidha, tunapenda kushukuru sana uongozi wa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya kwa ushirikiano mzuri ambao wameendelea kuonyesha kwetu, hasa kwa haya mazoezi ambayo yamekuwa yakiendelea mara kwa mara. Tunategemea kwa ushirikiano huu haya mazoezi ya tiba yatakuwa endelevu, na tumejipanga katika hilo ili kuboresha afya za Watanzania ambao wanaishi mkoa wa Rukwa.
Nimekuja hapa kwenye hospitali ya mkoa kuhusu na tatizo langu la mkono kwenye maungio hapa kuanzia kidole gumba. Nimepokelewa na madaktari vizuri sana ambavyo wala sikutazamia. Wamenihudumia vizuri, wamenipokea vizuri, yani wamenifariji. Nimesikia na amani.
Ombi langu na rai yangu kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa, tujitokeze, wataalamu wako hapa sasa hivi. Kwa sababu usipokuja leo maana yake ni kwamba utasubiri tena sasa uambiwe kwamba uende kupata tiba kubwa zaidi. Inawezekana ukaenda, au wengine ndio wale wakiambiwa waende kwa ajili ya kutibiwa kwenye hospitali ambazo zina wataalamu hawaendi kabisa kwa kuhofia gharama na vitu kama hivyo, na matokeo yake magonjwa yanakuwa makubwa, yanapelekea aidha ulemavu wa kudumu ama hata kifo. Sasa kwa sababu serikali yetu pendwa imeonelea hili jambo ni jema la kutuletea na kusogezea huduma karibu, basi wote tuje hapa tupate huduma katika kipindi hiki.